Lakini licha ya fursa hii ya MTV kuwa ni kubwa, Vanessa alikuwa anaishi Tanzania, lakini kituo cha MTV Base kipo nchini Afrika Kusini. Mara nyingi ilikuwa ikifika muda wa kurekodi vipindi alikuwa hapewi hata tiketi ya ndege, na ilimlazimu kuomba pesa kwa mama yake ili aweze kukata tiketi ya ndege kwenda Afrika Kusini. Mara nyingi mno vipindi ambavyo alikuwa anaviandaa alikuwa anapewa bajeti ndogo kiasi kwamba ili kufanikisha inabidi aingie mfukoni mwake yeye mwenyewe kuongeza hela ili vipindi viweze kufanyika. Licha ya hizi changamoto, Vanessa aliendelea kukomaa na MTV akiamini kwamba uwepo wake pale utamfungulia fursa nyingine. Changamoto hizi za MTV ndizo ambazo kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu, na ndipo akaanza kutangaza Choice FM kipindi cha The Hit List. Baada ya kulisoma vyema soko la mziki, hatimaye Vannesa Mdee akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na alipoamua kuwa msanii wa Bongo Flava ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya nchi. Sote tunafahamu ni kwa namna gani ambavyo katika kipindi chote ambacho Vanessa alikuwa anaimba akaibuka kuwa moja kati ya wasanii bora wa kike si Tanzania pekee bali hata bara zima la Afrika. Lakini licha ya mafanikio yote ambayo Vannesa Mdee aliyapata kipindi cha mziki, kulikuwa na upande ambao hatukuwa tukiufahamu kuhusu yeye. Katika muda wote huu ambao alikuwa anaimba, Vanessa hakuwa na furaha. Ukitafakari kwa makini utapata jawabu kwamba Vanessa hakuwahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake. Alikuwa anafanya vitu vingi sana ili apate furaha, lakini bado hakuweza kuziba shimo ambalo liliachwa na pigo la kumpoteza baba yake. Na ubaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza presha kwenye maisha yake ambayo ikafanya awe na msongo zaidi maradufu. Vanessa mwenyewe anasema kwamba soko la muziki Tanzania lina vitu vingi sana vibaya kiasi kwamba vimemuumiza mno kisaikolojia na kumfanya awe na depression kwa muda mrefu ambayo alikuwa akiificha kwa watu na wasijue. Kuna muda ulifika msongo wa mawazo kwa Vanessa ulikuwa mbaya mpaka akawa analewa kila siku kupunguza mawazo. Alikuwa hawezi kulala usingizi bila kunywa pombe. Kama hiyo haitoshi, Vanessa pia alijikuta anaingia kwenye mahusiano kadhaa ya kimapenzi ambayo yalikuwa mabaya, na hakuna uhusiano ambao ulimuumiza sana kwa jinsi ambavyo uliisha vibaya kama uhusiano wake na msanii mwenzake wa Bongo Flava Juma Mkambala maarufu kama Jux. Vitu vyote hivi, msongo wa mawazo ambao alikuwa hajautibu tangu kumpoteza baba yake, ugumu na vita za soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, presha ya jamii, vyote hivi vikamfanya Vanessa kuwa katika hali mbaya sana ya kisaikolojia. Na mwenyewe anakiri kwamba kama hali hii ya depression ingeendelea, basi yawezekana kuna jambo baya sana lingemtokea na pengine hata kupoteza maisha yake. Kwa bahati nzuri sana, iko siku moja ya kipekee kabisa ambayo ilibadili kabisa maisha ya Vannesa Mdee. Mwaka 2019 mwezi Julai, Vannesa Mdee alialikwa kutumbuiza kwenye tamasha la Essence Festival lilofanyika mjini New Orleans nchini Marekani. Tamasha hili lilikuwa linawakutanisha waimbaji wengi mahiri kutoka kila kona ya dunia. Kama kawaida, Vanessa akapiga show na akaua vibaya sana. Sasa baada ya tamasha kuisha, kampuni ya Spotify walikuwa wameandaa pati maalum kwa ajili ya mastaa ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nyumba fulani ya kifahari hapo hapo New Orleans. Vanessa alikuwa ni mmoja ya star ambaye alialikwa kwenye hii pati. Hili jumba ambalo pati ilikuwa inafanyika ilikuwa imegawanyika kwenye sehemu mbili, alafu katikati kuna swimming pool. Wakati pati inaendelea, mwigizaji Rotimi aliwasili akiwa amechelewa sana na pati ilikuwa imeanza kitambo sana. Kimsingi Rotimi hakutaka kuhudhuria hii pati, lakini wasanii wenzake wa series ya Power walimsisitiza asikose. Sasa wasanii wa Power pamoja na mastaa wengine wakubwa wa Marekani walikuwa wametengewa upande wao kwenye lile jumba, lakini kutokana na Rotimi kuchelewa sana, Hakuelewa akae upande gani, kwa hiyo akajikuta ameenda kukaa upande ambapo Vannesa Mdee na watu wengine walikuwa wamekaa. Mmoja ya waandaaji wa hii party akamtambulisha Rotimi kwa Vanessa na stori zikaendelea. Baada ya stori kunoga sana kama ilivyo kawaida kwa mtoto wa kiume, Rotimi akaomba namba ya simu ya Vanessa na bidada bila hiana akatoa namba. Baada ya hapo wakaendelea kuwasiliana kwa wiki kadhaa. Katika hayo mawasiliano yao, Rotimi akagundua jambo kwamba Vanessa alikuwa ni mtu anayefanya kazi mno,